Hello guys, karibuni katika channel yangu. Leo nina somo moja napenda kuwafundisha guys.
Nilikuwa najua kwamba hii itakuwa ni heshima mbaya, utaona kama vile ni madharau.
Somo letu la leo guys ni nzuri na hakika utalipenda.
Kivipi? Anasema
Somo letu la leo guys, napenda kuwafundisha ni jinsi gani unaweza ukatengeneza katuni.
leo usiku nina uwezo wa kuondoka hapa, lakini sasa ni kwamba siwezi.
Ni jinsi gani unaweza ukatengeneza katuni.
Tuko hapa lakini ni kwamba hatutofanya chochote. Naomba usije kuniuliza chochote, japo itakuwa ni kama aibu kama wengi watajua, ama kama ukienda kuwaambia watu kwamba hatukulala pamoja.
Ni simple na ni rahisi sana. Hatua ya kwanza unachotakiwa kufanya, utakuja hapa juu kwenye story, utaklik kwenye story.
Sasa hii aibu hii hapa sikukuta inabidi ya unyamaze, japo ni aibu, najua kabisa kwamba watu wananichukia.
Application ya kutengeneza link itakuwa iko chini ya video hii, utaidownload. Ukisha download application hiyo, usishangae jinsi utavyoiona, manake ni humo ndani ya hiyo application kuna unaweza ukaangalia movie.
Ndio sababu malkia wetu alikuwa ametegemea kwamba atalala na mwenza Mkwawa, ni kwamba hataondoka. Akauliza sasa, mbona ghafla? Kwamba ndio watakuwa hapo hapo atalala, ila kila mtu atalala kivyake.
Kwa hiyo download application hiyo ni nzuri na mimi utaipenda.
Umeona? Kila mtu na chumba lake kama hivyo.
Ukisha download, ukitaka kuangalia movie utaangalia movie zilizotafsiriwa.
Mwisho natoa oda, kuna mtu mgeni.
Pia ukitaka kutengeneza katuni utatengeneza katuni kupitia application hiyo.
Japo kesho palikucha ni kwamba hakuna mtu yoyote ambaye atakayefahamu ukweli kwamba kila mtu kivyake, labda huyu malkia akatangaza, na akitangaza itakuwa, umeona?
Sasa hatua unayofuata sasa baada ya hapa, wanakuambia create new story au my story.
Kwa hiyo sije tubaki hapa hapa, na alimuomba kwamba afiche hiyo siri, lakini anasema usiku wa leo basi tutatengeneza upendo, tukiwa kama wanandoa.
Kama utakuwa una my story tayari, utaingia kwenye my story, utaangalia ni story gani ambayo unataka uendelee, utachagua ni story gani, au kama unataka kwenda create new utaenda una create new.
Na hapa sasa kuna magraduate mawili.
Ngoja tuende kwenye create new. Okay.
Na hii hapa naomba basi ikabaki kwa siri kwa kitakachotokea cha
Kwa utatafuta, utaingia kwenye create new story. Bado create new story hapa ni simple sana guys.
naomba basi ukubali ninachokuomba.
Simple, simple, simple. Create new story.
Ambazo sasa mfalme,
Okay. Utakuja hapa, utaklik hapo kwenye kisanamu cha mtu hapo.
sasa mbona ghafla unafanya hivi?
Ukisha click huku pembeni kuna katuni sasa ni kama za wanyama ni nini, unachagua sasa katuni gani ambayo unataka uinailie.
Hakujua mengi sana, hana namna, anaumia sana. Ndio naomba kuomba msamaha lakini sina namna, sana sana.
Na upande huu kuna mazingira. Sasa utachagua wewe mwenyewe unatumia gani. Kwa mfano hapa nitaingia kwenye mazingira hapa, nita click hapa, nitachagua ni mazingira gani nataka niyatumie.
Mwanamke analia kimya kimya eti.
Of course ngoja nifanye, natumia haya hapa, nita click, yatakuja mazingira kama ifuatavyo. Pili nitabonyeza kwenye kamto hapo, nitaingia kwenye katuni. Sasa hapo nataka niweke katuni gani katika hizi katuni.
Basi ni kilio na kilio cha kimya kimya huwa kinaumiza sana.
Wanakuambia kwamba inabidi uangalie tangazo ndo uinanilie.
Afadhali yule ambaye kaumia
Kwa utaangalia tangazo, utaiclick katuni unayohitaji.
ama yule ambaye analia kwa mwanaume naye pia yuko nyumbani kwa sasa hivi, alikuwa anaangalia hichi kipindi bali mambo mara mwisho anakumbuka alimwona bibi akawa amejipenda sana na bado anakaribia kwenda kana kwamba kunewa kumpatia.
Unaona hizi katuni zote inabidi uangalie tangazo. Lakini sasa kwa kuwa ni hivi, mimi nitaenda kwenye my story. Kwenye my story maana yake mimi tayari hapa sijawasha bando. Kwa hiyo kama nikiingia kwenye my story nita click kama hivi, story ambayo nishai kuitengeneza.
Ghafla ya kisu imeshika bila kile kibana cha nywele ama kibana
Thamani ya matangazo na message za mtandao. Ahe, itakuja katuni kama hivi.
baba bado macho
Sasa hii katuni inapokuja kama hivi, unaweza ukaklik hapa
na jambo la kukuuliza wewe,
ukaongea, kwa sababu hapa na rekodi inanikatalia.
lazima utakuwa unafahamu ukweli kuhusiana na kidonda cha mfalme ambalo alikuwa sababu nimekuta daktari hakuniambia chochote kwamba hakuna jeraha lolote kwa mfalme.
Kwa hiyo utakliki, unaweza ukamchezesha huyu ukitaka kumruhusu atembee. Haya, kwa mfano kama hapo ukiklik hapo kwenye kinanilia hiki, anakuja watu, mimi nataka atembee, akimbie, una click kwenye tiki hapo, ana huyo anaondoka, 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 anaondoka.
Sasa labda wewe hapo utakuwa unamtibu mdudu siri, lakini tena kuuliza. Baba anasema hapana, sio kweli. Huenda huyu kijana ndio labda ana kidonda, lakini sio lazima atibiwe na daktari.
Sasa hapo utakuwa unaongea na maneno yako, kama ukitaka kuongea na maneno au kwa mfano, ngoja hapa nataka nimshushe chini, nimshushe chini kabisa,
Ala, haya siku mzee ana wasiwasi sana eh? Kidogo kidogo anafanya upelelezi, mtaalamu wa zamani sana
namshusha kama yeye ni kidole cha juu hiki hapa, ndio unaweza ukamshusha na ukamweka sehemu unayotaka wewe akae.
So mara mwisho mfalme ni kwamba alipigwa mshale
Okay, kwa mfano kama mimi nimemrudisha huku mwanzo, hiki kidole kile kinamrudisha na kumpeleka.
akaning'inia, na hata mara mwisho Mkwawa kwenda kumtafuta Primus kabla ya kuwa mfalme, alikuta ni kwamba damu kwamba mfalme anapata matibabu, na huyu hapa ndio alikuwa na mfalme.
Okay. Baada ya hapo sasa, ukitaka kuongea una click hapo kwenye mic, unaongea unataka kuongea. Kama unataka atembee, unabonyeza kwenye kutembea, alafu unaweka tiki,
Kwa huyu alikuwa anamtibu kisirisiri. Ni uongo wa kwanza amehifadhi. Haya
anatembea. Ukitaka kuzungumza una hapo unaona kama hivyo anaenda.
basi, ni asubuhi baada ya mfalme sasa kulala na mkewe.
Unaweza ukamweka mwingine na mwingine na ukatengeneza story nzuri ambayo itavutia.
Mfalme anaangalia vizuri, sababu ni kawaida yeye kwenda kumsalimu bibi ama kwenda kumsalimia bibi, yani mama mzaa baba.
Guys, link iko chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili uwe wa kwanza kupata video zetu.
Lakini kwa nini jana usiku jamani, ulimweka huyu mwanamke watu wazi, Hujamdanganya hata kumletea sababu.
Asanteni sana.
않느냐.
Sema nasema kikweli mapenzi yake ni mazito sana kwangu, kwa hiyo sikuwa na haja ya kumdanganya.
하는데.
Ni mtu ambaye